Sana kwa ushindi.
Bwana asante, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umekuwa kama mwendelezo huu.
Hivi ndio unavyofanya mara zote kwa sababu una train hicho kitu. Kwa nashukuru Mwenyezi hichi hivi ndio unavyotrain siku zote, kwa namshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion na makocha wangu, kuongoza kocha wangu mkuu Hamisi Mwakinyo, Shefadi Musiwa, kocha Chino, kocha Dosi, wanatrain vizuri na ndio maana nazidi kufanya hivi.
Ha? Nilimwona Zayumba amekuja kwenye kona. Nini alikwambia pale?
Ameshazoea nikimaliza fight kwa knockout. Kwa hiyo alikuwa anaona kama vile na knockout ipo. Kwa hiyo akaniambia bwana maliza bwana haraka haraka twenzetu nyumbani.
Raundi ya kwanza.
Kwa hiyo nikamwambia nimeshakuelewa, raundi ya pili naenda kufanya finishing. Ndio maana raundi ya pili nikaingia ndani nikamkazia. Ila nitaka kumchezesha kidogo, lakini uongozi wangu uliniambia bwana tunachelewa bwana. Kwa hiyo maliza haraka tuondoke. Kwa hiyo ikabidi nimalize haraka tuondoke.
Sawa, hujapigana kwa muda mrefu lakini umeonekana kufanya vizuri sana mapema kabisa ukamaliza mchezo. Hii ilikuwaje?
Nilijibu ile swali kwenye face off, nilisema mimi ni professional na ukimya wangu haumaanishi kwa sifanye mazoezi. Nafanya mazoezi kila siku. Nilikuwa na fight nje, bahati mbaya mpinzani aliumia. Kwa hiyo pale zangu zilikuwa za kucheza game nje. Kwa hiyo ikabidi kwanza nitulie, niache ule msimu upite, akili yangu ikae sawa, kwa sababu ilikuwa ni fight ya ubingwa wa dunia. Kwa hiyo nitegemea nitaenda kuchukua ubingwa wa dunia then niwete Tanzania, lakini fight ilivyoharibika, kwa hiyo ikabidi nitulie, niweke akili yangu sawa. Na huu mwaka ndo tumeanza na knockout ya mama series season. Nimeweza kurudi kwa sababu mimi ndo mwenye knockout mwenyewe.
Unahitaji changamoto gani kutoka kwa mabondia wa Tanzania?
Sihitaji changamoto yoyote kwa sababu nishaonyesha, nishatafuta jina, nishacheza na mabingwa wa dunia na nishafanya vizuri. Hii ni fight yangu ya 7 Mafia na zote nimeshinda knockout. Maana yake inaonyesha kuwa vijana wakisapotiwa wanaweza kufanya vizuri.
Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Kwanza nashukuru wadau wote wa boxing. Nashukuru wadau wote wa boxing wote ambao walikuwa wananiulizia kwenye magrupu ya ngumi tofauti tofauti. Kwa nini Richard Mtangi hatumuoni? Kuna maneno mengine alizuka, lakini nachoshukuru kwa nimeona kwa thamani yangu kwenye boxing kipindi ambacho kwa sipo kwenye fight. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau wote wa boxing Tanzania, nawapenda sana na wazidi kunisupport. Mimi ni bondia mwenye malengo na ipo siku ni kati miongoni mwa wale mabondia ambao watakuja kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Na mimi nadhani pia nipo Tanzania. Kwa hiyo naombeni mzidi kunisupport wa Tanzania wote na wadau wote wa ngumi. Na bila kusahau wanangu wa Gaza Kempu ikiongoza J Baba CEO Bwana Beka, nawashukuru sana kwa support yao siku zote. Wanangu wa Gomsi, nawashukuru sana kwa support yenu siku zote. Nitazidi kufanya vizuri. Richard Mtangi professional, sio bondia wa kubeza. Duma.
Shukrani sana.
Sawa, kwa pamoja tuseme mama mitano tena.
Asante. Bwana, kwanza nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametia chachu ya kwenye mchezo wa boxing. Kipindi ambacho nilikuwa nipo nje, wadau wengi kwa wanatumia message kwenye simu zangu, bwana Richard Mtangi, tunahitaji kukuona kwenye knockout ya mama kwa sababu wewe ndio mwenye knockout mwenyewe. Nikaambia jamani, tulieni, wakati wangu sasa hivi ukifika mtaniona kwenye knockout ya mama, lazima tusapoti nchi yetu, lazima tumsapoti mama. Kwa hiyo nimekuja kumsapoti mama na kuonyesha mimi ndio mwenye knockout mwenyewe. Yaani watu wanavyoniona mimi ndio taswira ya knockout. Kwa hiyo kipindi ambacho kwa niko nje ilikuwa nazidi kutrain na leo nimeonyesha knockout. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Asante.